Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi itwayo Hatima Yangu. Nakumbuka ya kuwa hapa tupo katika msimu wa 3 wa simulizi. Mtunzi wa simulizi ni Salma Ramadhani na unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari yake ya simu 0676 168 548. Mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment na tunapatikana kwa nambari ya simu 0677 062 012. Hii ni sehemu ya 4. Katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Arnav aliondoka kibaki amemfungia Ariana ndani ya ofisi yake, lakini Ariana aliweza kuchomoka na mwisho wa siku alikutana na mlinzi. Na mlinzi alikuwa anashangaa kwamba kama nimekufungia ndani umetokaje sasa? Akiwa pale mara alisikia honi ya gari ikipigwa. Nani alipiga honi? Karibu katika sehemu ya 4 tunaendelea. Aligeuka na kukutana na Eri akiwa na Thabiti. Nimekupigia simu tangia saa 12. Hukupokea, sasa hivi nakupigia tena upatikani kwa nini? Aliuliza Thabiti na Ari alijipapasa kisha akagundua hana simu. Ulituma message yote ambayo Arnav anaweza kujua kabisa ya kuwa anajua kwamba yeye anahusiana na nini? Aliuliza Ari na Thabiti pamoja na Eri walianza kufikiria. Hapana, alijibu Thabiti. Mimi nimepiga tu simu. Sasa wote walimgeukia Eri na Eri alisema, mimi nimetuma, ila sikumbuki nimemtumiaje, ngoja niangalie message niliyokuwa nimemtumia. Alisema Eri na kuitoa simu yake mfukoni na Ari alimwahi na kuichukua kisha akaanza kusoma message zile. We mbwa! Alifoka Ari na kumtizama kwa hasira. Unawezaje kumuita Arnav paka? Eti unauliza bado uko na huyo paka wako? Mbona upokei simu? Ni hiyo tu, lakini hawezi gundua kitu, alijibu Eri na Ari alimtizama kwa hasira. Yaani mnanitia pressure. Kumbe niendo kamuita paka huyo mwenda wazimu, alisema Thabit, na alipogeuka alikutana na macho makali ya Ari. Hivi bosi wako yuko wapi? Aliuliza Thabit na kumpita Ari, na Eri alimkimbilia nyuma nyuma. Arnav alifika katika chimbo lake na hapo alikutana na Jide akiwa anamsubiria. Kila kitu kipo tayari na wamepiga simu sana wakihitaji mzigo, lakini wamesema ya kuwa umechukua muda mrefu. Wapigie, uulize kama kuna uwezekano wa kufanya biashara sasa hivi, maana nahitajika kuondoka hapa baada ya dakika 20. Alijibu Arnav na Jide alimjibu sawa, kisha akajifanya kama anaongea na simu na kumwandalia chai ambayo tayari ndani ya kikombe alikuwa ameshaweka dawa ile ambayo alipanga kumpatia. Amesemaje? Aliuliza Arnav. Hajapokea simu. Basi tafanya biashara kesho, alijibu Arnav na kuinuka. Ile Jide alimwahi na kumwambia, Mr. A, wamenisumbua sana jamani. Weka hapa mpaka umalize kunywa chai, kama atakuwa hajapokea simu basi utaondoka, alisema Jide, na Arnav alitikisa kichwa ishara ya ndio, kisha akaigubia chai yote na kusema, nimemaliza, mimi naenda sasa. Alitoka zake na kuondoka na Jide alibaki tu akijisemea shit, kisha akatupa akipiga meza, na hapo alitokea kijana aliyekuwa ameshika simu nyingine. Nilikwambia Mr. A kumpata sio kazi rahisi. Ona sasa, nimefanya kama ulivyosema lakini bado hujaweza kumpata. Wewe nyamaza, nafunga mdomo wako. Mimi najua cha kufanya hata kama nikimbia kwa siku ya leo, alijibu Jide na kumtazama mfanyakazi mwenzake. Wewe endelea kukaa na hiyo simu na mtu yeyote asigundue kwamba una simu ya Mr. A. Anaweza kashtukia mchezo wetu, alisema Jide, na kijana yule alitikisa kichwa ishara ya ndio. Arnav alikuwa ndani ya gari na ghafla alianza kuhisi usingizi na kutokuona mbele. Kitu gani hichi? Mbona kama sioni mbele? Aliweka gari kando ya barabara kisha akajitahidi kuchukua maji kwa ajili ya kujimwagia usoni, ila alishindwa na hatimaye alilala ndani ya gari tena. Wakati huo alionekana Ari akiwa nje na mlinzi. Alitazama saa yake na kusema, hatimaye leo naona tuko walinzi wawili hapa. Muda ulienda na kuenda, bado Ali alikuwa nje ya ofisi huku akizunguka hapa na pale. Hatimaye ilifika saa 9 na mlinzi yule alibaki akitikisa kichwa chake ishara ya kwamba anamuonea huruma Ari. Mama, ungeenda hata ndani, hapa kuna baridi sana. Ali alimgeukia kwa hasira na mlinzi alisema, samahani, samahani, wewe endelea kupiga na baridi hapa. Mimi ndio kwenye kibanda changu kile. Alirudi zake na hatimaye muda ulienda mpaka pakapambazuka asubuhi, na wafanyakazi walianza kuja kazini huku wengi wakitoa salamu na kumpita kisha kuanza ulizana. Mbona kama ana hasira sana, alafu hizi nguo si ndizo alizovaa jana usiku? Ah, nasikia bosi macho kwenye ofisi yake na kuondoka zake, alijibu msichana mwingine ambaye alitangulia. Gari la bosi hilo, subiri hapa tuone nini kinatokea. Gari liliachwa nje na haraka haraka Arnav alishuka kwenye gari Na hapo alikutana na Ari aliyekuwa amevimba kwa hasira sana, na hata hatua zake zilianza kupungua kwa kimsogelea kwa ukaribu kabisa. Alipofika aliyaona macho ya Ari akiwa makavu sana, mdomo wake ukiwa umepauka na uso wake ukiwa umefura kwa hasira. Wewe ulibaki hapa nje ukisubiria tangia jana usiku? Aliuliza Ari, na hakumjibu kitu zaidi ya kumtizama tu. Ari, jana nilikuwa nawahi kurudi lakini bahati mbaya. Ulala wapi? Aliuliza Ari, na Arnav alimtizama kabla hajamjibu kisha akasema, najua utaweza kuniamini tena, lakini nakuuliza ulala wapi? Aliuliza kwa mara ya pili, na Arnav alishusha pumzi ndefu kisha akajibu, kwenye gari. Kilisikia kibao kilichowashtua wafanyakazi wote na wengine wakabaki wakiwa wameweka mikono vichwani huku wengine wakiweka mikono yao midomoni. Arnav alilamba lipsi zake kisha akainua macho yake na kumtizama Ari aliyekuwa akimtizama tu. Ari aliita na kutaka kumshika, lakini ghafla alipokea kibao kingine, na wakati huo nao alionekana Khairat akiwa anacheka na kutabasamu kwa mbali sana. Wow, mapenzi mubashara kabisa ya jamani. Yaani nimerudi kutoka trip ya muda mfupi na wakuta mkionyeshana mapenzi yenu hadharani. Hakuna mapenzi bora kama ya nyie maadui wawili jamani. Wapigeni makofi, na hivyo ndivyo mapenzi yalivyo. Alianza kupiga makofi na kuwataka wengine nao wapige makofi kwa kuonyesha ishara ya kupiga makofi. Ari, twende nyumbani. Nitaenda mwenyewe. Wewe endelea kulala ndani ya gari tena, naona leo na wara wako mwingine amekuja. Sasa mtaenda kulala wote kwenye buti. Achana huyu analala ndani ya gari kila siku. Alijibu Ariana, na Arnav alimwambia, sawa, vyovyote vile usemavyo, twende nyumbani. Alijibu Arnav, na Ariana alimtoa mkono aliyokuwa amemshika kisha akampiga kibao kingine tena. Inatosha sasa, alisema Arnav ambaye tayari alikuwa ameshabadilika sura. Utanifanya nini eh? Aliuliza Ari na kumsukuma Arnav kifuani. Utanifanya nini nakuuliza? Utanipiga au utaniua? Haya, niue, niue sasa. Uwe si muuaji, niue. Aliendelea kuzungumza Ari, na Arnav alipiga kelele kisha akamwambia, nimesema imetosha, nyamaza tu mwanamke. Ari alimtizama kisha akamuuliza, unafikiri utanitisha ukizungumza kwa sauti ya ukali eh? Aliuliza Ariana na kuanza kumsukuma sasa kifuani. Unafikiri mimi ni wewe mpumbavu wako ambaye unalala kwenye gari eh? Aliendelea kuuliza na kumpushi. Arnav alimshika mikono kisha akamtizama kwa hasira na kumwambia, usinisukume tena kwa sababu nitakuumiza. Ari alichukua mikono yake kisha akampushi na kumwambia, niumize, niumize sasa, wewe si mwanaume. Arnav aliweza kutuliza ngumi yake karibu kabisa na uso wa Ari na ikionekana kutetemeka mdomoni. Nini? Aliuliza Ari na kumwambia, unataka kunipiga ngumi? Nipige. Unadhani mimi nitaogopa? Nilishapigwa hadi na risasi. Usinitishe mimi na ngumi yako hiyo wewe. Arnav alishusha ngumi yake chini kisha akamwambia, kaingia ndani ya gari. Siende sasa. Utanifanya nini? Aliuliza Ari na kuanza kuondoka. Arnav alimshika mkono na kumgeuza kisha akampa kibao kimoja kilichomfanya Ari adondoke chini na damu zikaanza kumtoka mdomoni. Na hapo hapo lilionyesha tukio la Mr. Grayson alipokuwa akimpiga Sara hadi kumtoa damu mdomoni. Amka hapo na uende kwenye gari kabla kupeleka kwa mateke, alisema Arnav, na Ari alipojishika mdomoni mwake aliona damu. Umenitoa damu eh? Aliuliza Ari, na Arnav alijibu, ndio, unataka zaidi? Maana kama ukiendelea kunizingua nitakufanya uvuje damu kila kona ya mwili wako, alisema Arnav kisha akainama na kumuuliza, unainuka au nikuinue? Siamke na siendi mara. Nadhani hukunisikia pindi nilipokuwa nakujibu. Huwa napenda wanawake wabishi kama wewe, alijibu Arnav kisha akainuka na kutizama kulia na kushoto. Hutaki kuamka si ndio? Aliuliza tena. Wagu na matatizo ya kusikia kwani? Aliuliza Ari kisha akainuka na kumwambia, nimesema siinuki, ila nafikiri umeshaamka, alijibu Arnav, na Ari alishtukia kwamba ameshaamka. Alitaka kukaa ila Arnav alimwahi na kumshika mkono. Tunaenda kwenye gari. Niache, kwani ni lazima mimi kwenda kwenye gari lako? Aliuliza Ari, na Arnav alimwambia, acha kujirusharusha, nitakuachia jipigize chini wewe mwanamke. Niache, alisema Ari na kumng'ata Arnav mkono. Aish! Alipiga kelele Arnav na kumwachia kwa bahati mbaya Ariana ambaye alidondoka chini na kuumia sehemu zake za nyuma. Aish, umeumiza wewe Arnav, alilalamika Ari, na Arnav alimwambia, wewe pia umeniachia meno yako kwenye mkono wangu. Nikiamka hapa na kuua wewe paka wewe, alisema Ari, na Arnav akamwambia, ah, kumbe ndio maana ile ananiita paka eh, kumbe ni sababu yako eh, sasa amka uje, alisema Arnav, na wafanyakazi walishindwa kuelewa ya kuwa wale wanapigana au wanacheza.
Ari alitaka kuinuka lakini alianza kuhisi maumivu sehemu zake za kiuno. Chini alipotizama aligundua kuwa damu zinamvuja. Arnav, aliita Ari kwa upole na Arnav akamwambia, inuka na hapa utaniambia kwa nini umeniita paka. Arnav alipogeuka Ari alimwambia, to ametoka. Haraka haraka Arnav alimfuata pale chini ya kuwa zinamvuja mkewe. Nini kimetokea sana? Aliuliza Arnav. Jibu ndio. Kisha machozi yakaanza. Hapana, mtoto wangu hawezi kuondoka mapema kiasi hicho. Alimuinua na haraka haraka akampeleka kwenye kisha akaliwasha na kuondoka eneo lile. Amemfanyaje? Mbona anavuja damu? Alitabasamu kisha akamwambia imetoka. Sasa at least kuna uwezekano wa kumpata Arnav, kwa sababu kwa sasa hawana kiunganishi chochote kile. Ila kwanza nataka kumfahamu mwanamke ambaye analala naye kwenye gari. Karim? Ndio. Ndio kazi. Ndio madam. Arnav alikuwa akizunguka kulia na kushoto ya daktari. Mlango ulifunguliwa. Vipi mtoto? Na nataka kuuliza anafanya kazi ya kusimama sana kwa muda mrefu? Aliuliza daktari na Arnav alimjibu, hapana, anafanya kusimama kwa muda mrefu zaidi ya kazi za nyumbani. Alijibu. Alimuuliza, upai labda kulalamika kama ana maumivu ya kiuno? Hapana, hajawahi. Alafu sikweli daktari. Na kuuliza tena, mke wangu na mtoto wangu wapo salama? Aliuliza Arnav na daktari alimwambia, hebu njoo ofisini. Arnav alimtizama na kuona ya kuwa ni heri aende huko kwa aliko. Daktari yule alifungua mlango na haraka haraka aliingia ndani ya chumba alicholazwa Ari. Alifika na kuwapita manesi wawili. Ari, Ari, aliita Arnav na kuanza kumtikisa na macho yake alianza kupepesa kisha akayafumbua. Tafadhali mwache pumzike, alisema nesi mmoja na kutaka kumtoa Arnav ambaye alimsukuma. Ari, mtazame, vipi, uko salama? Aliuliza Arnav na Ariana alisema, kiuno changu kinaniuma. Dokta, nimejaribu kumtoa lakini amenisukuma, alizungumza nesi baada ya daktari kuingia ndani ya wodi ile. Ni sawa tu daktari, kiuno chake kinamuuma, alisema Arnav na daktari alimuuliza, kwani alifanyaje mpaka aliyo imemtokea? Nilikuwa nimembeba ndo akajitupa chini akadondoka na hapo damu zikaanza kumtoka, lakini kabla ya hapo alisimama takriban masaa 11, alijibu Arnav. Lakini mwanzo nilivyokuuliza hukunijibu hivyo, hata hukuniuliza hivyo, alirejesha jibu Arnav na aliuliza, mtoto imekuaje? Mko salama wote, alijibu Arnav na Ali alitabasamu. Hebu nione, alisema daktari kisha akamtaka Arnav asogee eneo lile kidogo. Arnav alirudi nyuma kama hatua tatu kisha akamtizama dokta ambaye alitoa kipimo chake kisha akampandisha nguo juu Ari na kuanza kumwekea kipimo kile sehemu za kiuno. Embu lala upande mmoja. Ari aligeuka upande mwingine na kisha daktari alimpandisha tena nguo yake juu zaidi na sasa alifikisha hadi katika mbavu zake. Embu lalia tumbo, alisema daktari na Ali aligeuka huku kiuno chake kikiwa kipo wazi. Alipaliwa kidogo daktari yule na kumeza fundo la mate kisha akataka kuweka kile kipimio pale, lakini kabla hajakifikisha mkono wake katika kiuno cha Ari, Arnav alimzuia kisha akamuuliza, unataka kufanya nini? Nitakusaidia. Sawa, alijibu daktari kisha akamwambia, mwekee tu sehemu ya kiuno, mimi nitasikiliza. Sawa, mimi nafikiri watu wako wanasikiliza kutumia masikio, hivyo fumba macho yako, alizungumza Arnav na daktari alipomtizama alimuona kabisa hakuwa hana hata chembe ya utani katika macho yake. Sawa, alijibu daktari na kuyafumba macho yake. Arnav aliweka kipimo kile katika kiuno cha Ari na Ari alionekana akicheka kimya kimya. Tayari, alijibu daktari na Arnav alishusha vyema nguo ya Ari kisha akamfunika kabisa na shuka. Hana shida, ila ni kama tu alipata tu mshtuko na alikuwa na stress sana. Hivyo hapaswi katika hali kama hiyo tena, na wala hapaswi kusimama kwa muda mrefu. Sawa, alijibu Arnav. Kuna dawa nitamwandikia hivyo utampatia. Sawa, kwa hiyo tunaweza kwenda. Apumzike hapo kwa dakika 30 kisha utaondoka naye. Sawa, nashukuru daktari, alijibu Ari na kutabasamu na Arnav aliliona hilo. Usijali, karibu tena, alijibu daktari yule na kutabasamu. Asante. We mshenzi kweli wewe. Asante na maana gani? Kwa hiyo namaanisha kuwa unahitaji tena kurudi hapa, si ndio? Mshenzi kabisa wewe. Unacheka cheka tu, alizungumza Arnav na Ari alibaki akimtizama tu. Ona ninavyoniangalia. Nitakutoboa macho yako sasa hivi. Kwanza utaenda kupumzika nyumbani. We dokta, hebu nipe karatasi maelezo ya dawa, alizungumza Arnav na daktari alijibu sawa, akizidi kumtizama Ari aliyekuwa akitabasamu chini kwa chini.
Hairat alikuwa katika chumba chake na hapo aliingia bibi yake. Vipi, mbona mpaka leo simuoni Arnav akija kujitambulisha nyumbani? Hupaswi kuwa namna hiyo kwake. Usilahisishe sana. Unatakiwa ujifanye mgumu ili akupende zaidi, alisema bibi yake, na Hairat alitikisa kichwa ishara ndio. Unajua zile pesa na majumba yote anayomiliki yale ni vya kwako. Hivyo hakikisha kwamba haji mwanamke mwingine wa kuingilia katika hilo. Usijali bibi, hakuna mwanamke mwingine anayeweza kuninyang'anya Arnav mimi, na wala utajiri anaomiliki. Ah, ndio maana nakupenda sana mjukuu wangu, alijibu bibi na kumbusu Hairat kwenye paji la uso. Hairat hakumwambia bibi yake chochote kile kilichokuwa kinatokea, ya kuwa kwa sasa Arnav tayari ana mwanamke mwingine aliyepanga iwe siri mpaka pale atakapompata Arnav tena katika mikono yake. Walirudi nyumbani na Thabit alimuuliza Ari, kwa hiyo mliamua kulala huko ofisini si ndio? Ndio mnakuja sasa hivi saa 2. Na nilijua kama mtakuja saa 11 kabla wafanyakazi hawajaja. Alafu ngoja, wewe mbona kama macho yako hapo hivyo? Nilikuwa najisikia vibaya hivyo Arnav alinipeleka hospitali na ndo tunarudi sasa hivi. Mbona wewe lazima hujanipigia simu sana kunipa taarifa? Unaendeleaje sasa? Baba, mimi ndo nilimwambia sio apigie, maana haikuwa kesi kubwa sana, hata hivyo niko salama. Sawa, nendeni ndani mkaoge, alafu mje mezani mpate chai. Mimi natangulia ofisini, sawa eh? Sawa, alijibu Ari. Na Era ametoka naye jana, sijui sasa kaenda wapi, ila alisema kwamba atarudi leo usiku. Kwa hiyo nyumba nzima hii ni nyinyi wawili tu. Arnav, yani hii nyumba nzima uko wewe na yeye tu. Alirudia neno lile kwa maana yake kisha akaondoka zake. Baada ya Thabiti kuondoka, Ari alitaka naye kwenda, ila Arnav alimuuliza, kwa nini umemdanganya? Kwa sababu sitaki kuona mkigombana kwa ajili yangu. Sawa, simama hapo, unaenda wapi? Na sijamaliza kuzungumza. Aliuliza Arnav na kumfanya Ari asimame, kwani alikuwa alishaanza kupiga hatua za kivivu. Kwa nini ulikuwa unamchekechekea yule daktari? Nilikuwa namchekea? Aliuliza Ari kisha akasema, ah, yule daktari. Sasa si alikuwa ananishikashika sehemu za kiuno changu, alafu najua kabisa mimi sijiwezi kujizuia kama akinishikashika sehemu hizo. Kwa hiyo ulikuwa unataka kumpa au kumpa nini? Aliuliza Ari akijifanya amuelewe Arnav ambaye alimsogelea kisha akamwambia, usijifanye ule nilichokuwa nakuuliza. Kwa nini ulikuwa unamchekechekea mwanaume mwingine wakati mimi nipo? Arnav aliita Ari na kurudi nyuma kwa hatua moja. Mimi sikuwa namchekea yeye, bali nilikuwa nakucheka wewe kwa sababu ulikuwa umevimba nusura upasuke, alijibu Ari na kuanza kucheka. Nilivimba? Nilivimba nini? Mimi huyo? Wewe una kichani ni wewe? Nivimbe nini sasa? Sasa kama ukuvimba, ona tu sasa hivi hapa. Ulikuwa umeshikwa na hasira hadi uso ukaanza kuwa mwekundu, si unaona? Arnav alimvuta karibu kisha akamwambia, ndiyo, nilivimba sasa. Na nilikuwa nimekasirika. Kwa nini nilikuwa nakushikashika tena hakina hata aibu. Linajimezemeza tu mate kwenye mali za watu. Yule mshenzi yule, yani ningekuwa na pistol pale ningemfumua kile kichwa. Alijibu Arnav na Ali alimuuliza, kwa hiyo wewe una uwezo wa kumuua mtu kwa ajili yangu tu? Sio mtu tu. Hata kama itapaswa kuua hii dunia nzima ili niwe na wewe, mimi nitawaua wote hawa, alijibu Arnav. Hayo yatakuwa sio mapenzi bali wewe ni ukatili sasa. Ari, mimi wanafanya kile ambacho moyo wangu unataka. Na nataka nikwambie tu ya kuwa wewe ni mwanamke wangu, tena wangu peke yangu. Usifikiri ya kuwa nitakaa hata siku moja nikuache. Bora nikuue kabisa, kisha na mimi nijiue, tutakutana katika maisha mengine. Arnav, mimi sipendi maisha ambayo unayoyaishi, alizungumza Ari na Arnav alimwambia, nilikupa ruksa kutoroka siku nilivyolala ndani ya gari baada ya kuambia kuwa mimi nauza madawa na biashara, na najua ulisikia kabisa, lakini haukuhitaji kuondoka. Nikiwa kwenye gari niliapa ya kuwa kama nitakukosa basi sitakaa nikutafute, lakini kama nitakukuta basi hutakaa uende mahara tena, utabaki karibu yangu mpaka siku utakapozeeka au kufariki, alisema Arnav. Na Ali alitikisa kichwa kisha akamwambia, nilijua tu, na jana nilijua kama umeniacha pale kisha ukaenda kuuza madawa kulevya, si ndio? Aliuliza Ari na Arnav alijibu, ndio. Kisha akampita na kwenda kuchukua maji kwenye friji kisha akajimiminia. Arnav, aliita Ari na Arnav alitikia, naam. Kwa ajili yangu huwezi kuiacha hiyo biashara? Aliuliza Ari na Arnav alicheka kisha akasema, baba yangu mimi hakuweza kuiacha hii biashara. Hata alipofungwa magerezani bado aliendelea kuuza. Lakini alijitia mwema kwa mama yangu ili asijue kuwa yeye anashughulika na madawa hayo.
Ila mimi nataka wewe ujue ukweli na ujue kabisa huna pa kwenda tena kwa sasa, alisema Arnav, na Ari alimwambia, kama huwezi kuacha kuuza madawa mimi siwezi kuishi na wewe, alisema Ari na kuanza kupiga hatua. Simama, alisema Arnav kisha akaa kwenye kochi. Ariana Hassan Arhaji, bila ruksa yangu mimi hupaswi kwenda sehemu yoyote ile, na hata ukienda basi utarudi hapa hapa mwenyewe. Hivyo kama unataka amani kaa pembeni yangu, kwa sababu mimi nakuonyesha wewe mapenzi ya dhati na wala siwezi kukuumiza kama baba yangu alivyokuwa anamfanyia mama yangu. Hiyo ndio tofauti ya baba yangu na mimi. Nani baba yako? Aliuliza Ari, na Arnav alitabasamu kisha akamwambia, baba yangu ni adui ya mama yako, baba yako, bibi yako, babu yako na hadi baba yako mkubwa Thabiti. Ari alimtizama kwa umakini kisha akasogea kwa hatua mbili kisha akamwambia, ila mama yako alikuwa rafiki wa baba yangu, mama yangu, bibi yangu na Arnav Grayson. Wewe ni mwelewa sana Ari, na ndio maana moyo wangu ukakupenda sana wewe mwanamke wangu. Kwa hiyo wakati unanitongoza ulikuwa unafahamu hayo yote, si ndio? Ndio. Then upo na mimi kwa ajili ya kulipiza kisasi, si ndio? Kwa kuwa babako alinyonga gerezani. Shh, yule mzee hakujiua gerezani. Mimi ndo nilituma watu wakamuue kwa sababu mama yangu mara nyingi alikuwa anaenda Tanzania. Na nilipokuwa nikimuuliza kama ameenda kuonana na baba yangu alikuwa anasema hapana. Na siku moja nilimfuata, niliweza kusikia mazungumzo kupitia microchip kama aliyoniwekea jana kwenye koti langu. Ha, kwa ndo maana uliacha, si ndio? Aliuliza Ari, na Arnav aliinuka kisha akamvuta na kumkalisha katika mapaja yake. Ndio, kwa sababu sikutaka wewe mke wangu yasikie mazungumzo yangu na watu wabaya. Unawaita wenzako wabaya, wewe una uzuri gani kama mpaka umeweza kumwadi baba yako? Yule mzee alikuwa akimdanganya mama yangu ya kuwa hajihusishi na madawa ya kulevya, lakini microchip nilikuwa niliweka katika kidani cha shingo ambacho mama yangu alimpelekea. Hivyo niliyasikia mazungumzo yake akisema ya kuwa ana biashara ya kwenda kuuza madawa ya kulevya kwa tajiri mmoja hivi, na baada ya kugundua kuwa yeye sio mtu mzuri kwa mama yangu, basi nilituma mtu akaenda kumteketeza. Hivyo mali zake zote na akaunti zake zote zilizokuwa akizihifadhi fedha zikawa chini yangu. Umemuua na mama yako? Ndiyo, alijibu Arnav, na Ali aliinuka kwa kasi kisha akamuuliza tena, umemuua mama yako? Arnav alitikisa kichwa ishara ya ndiyo, na Ari alitikisa kichwa ishara ya hapana. Mimi sibaki hapa, naondoka. Ariana, unakumbuka nilichokwambia? Nimesema hupaswi kuitoa hatua yako bila ruksa yangu. Utaniua kama ilivyo mama yako, si ndio? Sasa nataka kukuambia mimi sio mama yako. Na mimi sio mtoto wa mama ambaye alimfanya baba yako akaozea jela, kwa hiyo jiangalie sana. Ni kweli, ila sasa Ari, mama yako alikuwa mkali, lakini hakuwa mkali kwa baba yako. Na ni kama mimi na wewe, wewe ni mkali lakini wewe sio mkali kwangu, alijibu Arnav na kuinuka. Mshenzi wewe, mjinga kabisa wewe. Yuko wapi Eli? Yuko wapi Eli mpumbavu? Alifoka Ari, na Arnav alitabasamu kisha akamwambia, ukitoka katika hii nyumba naye maisha yake yanatoka. Ila kama ukibaki katika hii nyumba naye moyo wake utaendelea kubaki katika mwili wake. Halafu hata siku moja usije ukathubutu kumchekea mwanaume mwingine mbele yangu, maana nikigundua nitamuua huyo mwanaume. Ali aliingia ndani na usiku alionekana akiwa kitandani huku akiwa mwingi wa mawazo. Amka unywe dawa, alisema Arnav, na Ali aliinuka akiwa anatazama pembeni. Arnav alimtizama tu pasina kusema chochote kisha akamkabidhi ile dawa mkononi. Ali alizipokea kisha akaziweka mdomoni na alinyoosha tena mkono wake kwa mara ya pili, alikabidhiwa maji. Alikunywa kwa kiasi chake na alipotaka kurudisha, Arnav akamwambia, kunywa yote. Alikunywa kisha akamaliza na kumpatia. Hapo hapo simu yake Arnav iliita. Aro Jide. Ah, wamempigia simu si ndio? Kwa hiyo nije sasa hivi? Aliuliza Arnav, na hapo hapo Ali aliinuka na kutoka kitandani kisha akaelekea zake mlangoni na kutoka nje ya kibaraza kilichoko katika chumba chao akipata upepo. Au kwa usiku siwezi kuja. Wewe chukua mtu hapo na nitakutumia maelekezo ya kutoka hapo kisha utafuata maelekezo ya wapi alipo. Ananihitaji mimi, kwani mimi ndo bidhaa? Kama hanunui achana naye. Kwanza wateja wako wengi sana, alisema Arnav, na aligeuka akimtizama Ariana aliyekuwa amejikumbatia huko nje kutokana na baridi kali iliyokuwepo. Alivua koti lake huku akiendelea kuongea na simu. Angalia hapo ninapokaaga vunja hicho kiti hapo ndani kuna funguo wa vyumba vyote hapo ndani. Aliendelea kumfunika Ali koti lake, lakini Ali alilitupa chini kisha akasogea upande mwingine.
Arnav aliinama na kuokota huku akiendelea kumsikiliza Jide kama anafanya vile alivyokuwa amemuelekeza. Alimvalisha tena Ari koti na Ali alidondosha chini. Arnav alimtizama tu kisha akaliokota koti lake na kulivaa huku akiondoka eneo lile. Ana roho mbaya tu kama baba yake. Shweni kabisa yani. Amevaa koti lake mwenyewe. Alikuwa akilalamika moyoni Aliana, lakini ghafla alifunikwa na shuka. Na hapo hapo Arnav aliweka simu yake headphone, kisha headphone akaziweka masikioni, hivyo akawa anasikiliza simu kupitia headphone. Alimkumbatia Ari kwa nyuma kisha akasema, najua tutatupa na hili, kwa hiyo na ukumbatia ili usiweze kulitoa. Jide aliyasikia maneno hayo na akijua kabisa kwamba Arnav anazungumza na mwanamke wake. Umepata eh? Aliuliza Arnav na Jide alijibu ndio, nimeuona. Wakati huo naye Ari alikuwa akijaribu kutaka kujitoa mikononi mwa Arnav. Tulia, alisema Arnav na Ali alijibu, niache, nataka kwenda ndani. Arnav alimwacha na Ari alielekea upande mwingine kwenye upepo zaidi. Hebu ngoja, alisema Arnav kisha akakata simu. Ndo mwisho wa sehemu ya 4 ya simulizi ya Hatima Yangu. Nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 5 ya msimu wa 3 wa simulizi ya Hatima Yangu. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Sarma Ramadhani. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment.